Mwaka jana hakuwepo kiongozi Mangungu na Tayageni wamechukua ngao ya jamii. Mwaka huu yeye ndo anaongoza, wameshinda kuchukua ngao ya jamii. Nakupa reference. Sasa tufanye mjadala. Huyu ambaye amechukua ngao ya jamii na huyu ambaye hajachukua ngao ya jamii, nani bora?
Ambaye amechukua ngao ya jamii.
Kwa maana yake wana Simba, Mangungu ni bora mara 100 kuliko Mo Dewji. Kwa sababu sikiliza, relax mdogo wangu. Boss mwenza swali, relax. Wewe unataka ufahamu kwa Mangungu ni bora mara 100 kuliko Mo Dewji kwa sababu Mangungu alichukua ngao ya jamii msimu uliopita, alimfunga Yanga. Kipindi cha Mo ndio kiongozi, Mo anafungwa na anavuliwa ubingwa Simba ngao ya jamii. Kwa mashabiki wa Simba ni muda mwafaka muende kama Mangungu, muende mkamsujudie kwa Mangungu ni bora kuliko Mo Dewji.
Tajiri kabisa anatoa hela zake bilioni 7 za usajili.
Ndio leo bilioni 7 umemuona pale na kosi wote wa shirikisho. She imejulikana tu brother. Za shirikisho zimecheza umeona. Na leo kama soka yoko tu, leo wako wanadhalilika. Sikini ndio. Walikuwa pata goli 3 na Kosti. Kosti hii ambao wamepigwa bao 5 na Azam, wameenda na Simba, wanapishana. Yaani Simba amekamia mechi ya Kosti, wamepewa kadi za njano 8, au hujaona? Na nyekundu juu. Kwa maana yake kwa tafsiri ya haraka haraka, Azam ni bora kuliko nani? Kuliko Kosti, kuliko Simba. Kwa sababu Kosti amefungwa bao 5 na Azam. Huyo Azam huyo Kosti amecheza na Simba, Simba amepata challenge kwa nani? Kwa Kosti. Stock challenge mpaka Simba amekamia, mpaka anapaka kadi nyekundu. Maana yake sikiliza brother. Ndio. Niambie kati ya Kosti na Simba timu gani ambayo imepewa kadi nyingi za njano? Kadi za njano 8. Kama Simba tu wanashindana na Kosti wanapata changamoto namna hiyo. Je, wangekutana na Azam ambao atapiga bao 4? Lakini she. Amda. Hii ni principle. Principle iko hivi. Bingwa ligi kuu si Yanga. Mshindi wa pili si Azam. Mshindi wa tatu nani? Si ndio? Na kuna ngao jamii hivyo hivyo. Yaani Mungu sio kigeugeu muda wote kubadilisha matokeo. Wanajua tu huyu bora Yanga, wa pili Azam, wa tatu ni Madunduka. Kwa tafsiri ya haraka haraka. Nataka nimalizie. Tafsiri ya haraka haraka. Bila Kayoko leo.
Acha mwalimu aongee.
Bila Kayoko leo Simba walikuwa shika nafasi ya 4. Lakini mmeona timu ambayo walicheza na Kosi, hiyo ndio Simba yenyewe. Walivyocheza na Yanga walikuwa na kamia.
Lakini hawa wa Simba wanaosema wao wachezaji wanacheza vibaya, wanafanyaje? Wenyewe wanasema wakipata mechi kama tatu hivi za kukaa sawa, moto mtausoma ule ubaya ubwela.
Umeuliza swali zuri sana. Kwa mfano nakupa mfano mzuri. Azbag tulivyocheza naye Afrika Kusini. Si kama mnakumbuka wewe ulikuwepo bwana mdogo. Baada ya kupata challenge na Yanga Sports Club. Unajua Baimucha alipasuliwa na bwana mdogo au mjunye? Baada ya kupata challenge Azbag wakaenda kusajili wachezaji wawili. Sio kama mnafuatilia mpira nyie. Kaizer Chiefs baada ya kufungwa na Yanga Sports Club wakaenda Nabi anahangaika kutafuta wachezaji mpaka analalamika anasema vilabu vya kusini anataka kumuuzia wachezaji. Baada ya kucheza na Yanga akajua mapungufu yake. Au unasema yeye Simba madunduka. Baada ya kucheza na Yanga Sports Club wakapata madhaifu yake. Mo Dewji sasa hivi anahangaika kusajili wachezaji masteka. Uongo kweli? Si ndio? Na hata Azam baada ya kupigwa na Yanga wataenda kusajili. Tafsiri ya haraka haraka ndio. Tafsiri yake ni nini? Yanga ndio TBS ya mpira duniani. Hii inaonekana bora kukutana na Yanga. Nakwambia Simba atasajili na Azam atasajili kabla dirisha hajafungwa. Ndio.
Kwa taarifa yako, Achimwiwe nje pale amesema hii Azamu naiona hii timu bora, tena timu bora tu imepoteza mbele ya timu dhaifu sana.
Asimibo ni nani?
Si msemaji,
Na zaka za kazi.
si mkuu wa idara.
Sikiliza bwana, bwana mdogo yule mpale hajui mpira. Nakwambia hajui mpira. Azam hii ambao wameleta wale nani mabambua wale. Hamna wachezaji. Niwaambie kabisa. Wewe kama unafanya review, Alhaji King Mputa karudie. Nimekwambia hivi bani Afrika hakuna ukaenda eti ukaenda Colombia, ukaenda Brazil, ukatafuta wachezaji wakaja kumatch katika bara la Afrika kaa bora. Hakuna. Wala wachezaji wale wote wa dirisha dogo wale wote wanapulula wote wale. Niamini mimi ninachokuambia, niambie mchezaji gani pale bora. Na Simba wameweka rekodi mpya. Simba msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara wameshika nafasi ya 3 na kuna Ngao Jamii wameshika nafasi ya 3. Azam ligi kuu walishika nafasi ya 2 na kuna Ngao Jamii wameshika nafasi ya 2. Yanga alikuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara na Ngao Jamii amekuwa tumetengeneza standard kuwa TFF hawana lawama na Afrika hawana lawama na nchini kwetu hatuna lawama kwa sababu bingwa amejulikana.
Yanga ndio timu pekee sasa hivi ndugu yangu Alhaji King Mputa duniani yenye vikombe viwili. Wamechukua Toyota Cup pamoja na ngao ya jamii. Kwa leo ukisema Yanga wako pamoja na Man City sio kweli. Man City wana kikombe kimoja, Yanga wana vikombe viwili. Hao unaona Azam wana kikombe kimoja walichukua kule Rwanda, si ndio? Yanga wana vikombe viwili. Ukisema timu gani kubwa kwa sasa hivi duniani, unazungumza Yanga Sports Club ndio timu kubwa, alafu ndio wanafuata hao wengine. Ndio. Wewe niambie msimu huu timu gani ambao yenye vikombe viwili zaidi ya Yanga? Unachukua shilingi 10,000 10,000 10,000 10,000 wote.
Hiyo tu basi.
Hiyo tu nitajie. Hiyo onekane Yanga sio kubwa kuliko za timu zingine. Uniambie Man City ukubwa wake ni vipi ni tofauti na Yanga? Man City kikombe kimoja, Yanga vikombe viwili. Utaniambiaje Man City ni bora kuliko Yanga?
Lakini si mmechukua cha pre-season pia.
Na
Wewe unataka kuniambia Yanga ni bora kuliko.
sasa tumekuuliza wewe, mwenye vikombe viwili na kikombe kimoja nani bora?
Sasa kama Yanga ni bora, mbona hajatoboa Champions League? Ameishia tu robo finali.
Umemsikia swali lake? Anakuambia kama Yanga ni bora kwa nini hajatoboa Champions League? Nataka nikuulize nyinyi wote waandishi. Timu gani ambayo inawakilisha Champions League msimu huu? Sasa mtu anakuambia hajatoboa vipi wakati mashindano hata hajaanza? Che, tumezungumza msimu huu. Usizungumze past, tunazungumza msimu huu. Yanga ana ngao ya jamii, ana Toyota Cup. Msimu huu kama sijatoboa ndo ukaniambia mwana mwalimu, umeniambia mbona mwaka huu ni Yanga ni bora hajatoboa? Lakini unazungumza mambo ya nyuma. Nikisema mambo ya nyuma mimi ni bora kuliko vilabu vyote katika nchi hii. Tunazungumza kwa sasa. Wewe uniambie mwandishi, kwa sasa timu gani bora duniani kuzidi Yanga Africa yenye vikombe viwili? Wewe unitajie tu timu moja bora basi, ili waandishi wenzako wapate faida. Uongo kweli Alhaji? Naam.
Pamoja na mambo mengine, lakini Faisal Salum Abdallah Feitoto dawa yenu anayo.
Umezungumza kitu kizuri sana. Kinyago ambacho umekichonga hakiwezi kukutisha.
Hivi eh?
Ndio. Alivyochokoza tu nyuki. Alafu bahati mbaya namwambia Feitoto, mdogo wangu, rafiki yangu, Yanga ni taasisi kubwa, usishindane nayo.
Kwani anashinda na Yanga au anafanya kazi yake?
No, no, no.
Majukumu yake yale.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kafunga goli ndo kama Yanga ametia hasira. Kafunga goli Stefano Aziz Ki kapiga goli. Kamwambia wewe bado mdogo. Nilikunyang'anya nyamba Yanga Sports Club na nimekunyang'anya tuzo ya mchezaji bora ligi kuu Tanzania bara. Nimekunyang'anya tena ufungaji bora. Akaipa goli. Tena goli lake ni bora Stefano Aziz Ki kuliko ya Feitoto. Sasa nataka nikuulize wewe. Kama Feitoto asingefunga, hii leo ungeshangaa na Azam na Yanga wanapigana penalti. Yeye mwenyewe amechokoza mzinga wa nyuki. Kaenda kune nyuki kapiga jiwe, ndio ametokea haya. Na mimi ni kuahidi Alhaji, sikiliza Alhaji. Nimekuahidi Bakhresa atapata shida kwa Yanga hii. Yanga hii ndio Yanga bora tangu kuumbwa katika nchi hii. Haijawahi kutokea Yanga bora namna hii.
Sasa kwa nini ateseka Bakhresa peke yake?
Kwa sababu gani? Hawa wengine tena washazoea kuteseka.
Kama
Yaani ile kwa mfano leo Simba uniambie eti uniambie wateseki?
wewe saizi Simba, sikiliza kwanza kabla hujaongea.
Sikiliza, sikiliza basi.
Saizi Simba wanapiga mayowe kwa timu tunayo.
Hiyo jambo zuri. Ndio nataka tuweke kweli. Simba msimu huu, mwaka jana kwa kuna Clatous Chama, Simba amekuwa bingwa ngao jamii. Uongo kweli Alhaji? Si ndio? Alivyoondoka Chama, Simba amekosa ubingwa wa ngao jamii. Hapo ndio unajua ubora wa Chama pamoja na Simba. Mwaka jana kiongozi alikuwa ni Mangungu, amechukua ngao ya jamii. Kipindi hichi Mo amekuwa kiongozi, ameshindwa kuwa ngao ya jamii. Subiri kwanza basi. No, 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 no.
Yupo bado
Hey, Mangungu ndo mwenyekiti?
ndio mwenyekiti wa klabu.
Sikiza basi. No, no, mwenyekiti wa bodi wa kurugenzi ndo mtu mkubwa.
Alikuwa tunageni.
No, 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 no. Sasa hivi nazungumza mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, nyie chawa wenu, si mnasema ndio yuko juu? Mwaka jana hakuwepo kiongozi Mangungu na Tayageni, wamechukua ngao ya jamii. Mwaka huu yeye ndo anaongoza, wameshinda kuchukua ngao ya jamii. Nakupa reference. Sasa tufanye mjadala. Huyu ambaye amechukua ngao ya jamii na huyu ambaye hajachukua ngao ya jamii, nani bora?
Ambaye amechukua ngao jamii.
Kwa maana yake wana Simba, Mangungu ni bora mara 100 kuliko Mo Dewji. Kwa sababu sikiliza, relax mdogo wangu. Wewe mwenza swali relax. Wewe unataka ufahamu kwa Mangungu ni bora mara 100 kuliko Mo Dewji kwa sababu Mangungu alichukua ngao ya jamii msimu uliopita, alimfunga Yanga. Kipindi cha Mo ndio kiongozi, Mo anafungwa na anavuliwa ubingwa Simba ngao ya jamii. Kwa mashabiki wa Simba ni muda mwafaka muende kama Mangungu, muende mkamsujudie kwa Mangungu ni bora kuliko Mo Dewji.
Tajiri kabisa anatoa hela zake bilioni 7 za usajili.
Ndio leo bilioni 7 umemuona pale na kosi wote wa shirikisho. Che, imejulikana tu brother. Za shirikisho zimecheza umeona. Na leo kama soka yoko tu, leo wako wanadhalilika.
Sikini ndio. Walikuwa pata goli 3 na Coast. Coast hii ambao wamepigwa bao 5 na Azam, wameenda na Simba, wanapishana. Yaani Simba amekamia mechi ya Coast, wamepewa kadi za njano 8, au hujaona? Na nyekundu juu. Kwa maana yake, kwa tafsiri ya haraka haraka, Azam ni bora kuliko nani? Kuliko Coast, kuliko Simba, kwa sababu Coast amefungwa bao 5 na Azam. Huyo Azam huyo Coast amecheza na Simba, Simba amepata challenge kwa nani? Kwa Coast. Stock challenge mpaka Simba amekamia, mpaka anapata kadi nyekundu. Maana yake, sikiliza brother. Ndio. Niambie, kati ya Coast na Simba timu gani ambayo imepewa kadi nyingi za njano? Kadi za njano 8. Kama Simba tu wanashindana na Coast wanapata changamoto namna hiyo. Je, wangekutana na Azam ambao tupiga bao 4? Lakini she. Amna. Hii ni principle. Principle iko hivi: bingwa ligi kuu si Yanga, mshindi wa pili si Azam, mshindi wa tatu nani? Si ndio? Na kuna ngao jamii hivyo hivyo. Yaani Mungu sio kigeogeo, muda wote kubadilisha matokeo. Wanajua tu huyu bora Yanga, wa pili Azam, wa tatu ni Madunduka. Kwa tafsiri ya haraka haraka, nataka nimalizie. Tafsiri ya haraka haraka. Bila Kayoko leo.
Acha mwalimu aongee.
Bila Kayoko leo, Simba walikuwa shika nafasi ya 4. Lakini mmeona timu ambayo walicheza na Coast, hiyo ndio Simba yenyewe. Walivyocheza na Yanga walikuwa na kamia.
Lakini hawa wa Simba wanaosema wao wanacheza vibaya, wanafanyaje? Wenyewe wanasema wakipata mechi kama tatu hivi za kukaa sawa, moto mtausoma ule ubaya ubwela.
Umeuliza swali zuri sana. Kwa mfano nakupa mfano mzuri. Azbag tulivyocheza naye Afrika Kusini. Si kama mnakumbuka, wewe ulikuwepo bwana mdogo. Baada ya kupata challenge na Yanga Sports Club. Unajua Baimucha alipasuliwa na bwana mdogo au mjunye? Baada ya kupata challenge, Hasbag wakaenda kusajili wachezaji wawili. Sio kama mnafuatilia mpira nyie. Kaizer Chiefs baada ya kufungwa na Yanga Sports Club wakaenda, Nabi anahangaika kutafuta wachezaji mpaka analalamika, anasema vilabu vya kusini anataka kumuuzia wachezaji. Baada ya kucheza na Yanga akajua mapungufu yake. Au unasema yeye Simba madunduka. Baada ya kucheza na Yanga Sports Club wakapata madhaifu yake. Mo Dewji sasa hivi anahangaika kusajili wachezaji masteka. Uongo kweli? Si ndio? Na hata Azam baada ya kupigwa na Yanga wataenda kusajili. Tafsiri ya haraka haraka ndio. Tafsiri yake ni nini? Yanga ndo TBS ya mpira duniani. Hii inaonekana bora kukutana na Yanga. Nakwambia Simba atasajili na Azam atasajili kabla dirisha hajafungwa.
Kwa taarifa yako, Ashimwibo nje pale amesema hii Azam unaiona hii timu bora, tena timu bora tu imepoteza mbele ya timu dhaifu sana.
Ndio. Asimibo ni nani?
Si msemaji,
Na zaka za kazi.
si mkuu wa idara.
Sikiliza bwana, bwana mdogo yule mpale hajui mpira. Nakwambia hajui mpira. Azam hii ambao ameleta wale nani? Wale nani mabambua wale. Hamna wachezaji. Niwaambie kabisa. Wewe kama unafanya review, Alhaji King Mputa karudie. Nimekuambia hivi bani Afrika, hakuna ukaenda eti ukaenda Colombia, ukaenda Brazil, ukatafuta wachezaji wakaja kumatch katika bara la Afrika kaa bora. Hakuna. Wala wachezaji wale wote.